Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi nzuri ulionipa. Kwanza nikushukuru wewe binafsi, natambua mimi nimo ndani ya bunge kwa uhimili wako, nakushukuru sana. Lakini la pili ni washukuru wananchi wangu wa Bukoba. Tarehe 5 walinifuta machozi sana sana sana. Na washukuru sana kwamba kweli wananipenda, wananithamini na wameweza kuyatafsiri yale yote yaliyotokea katika mtizamo chanya kwamba kijana wao kwa kweli bado yuko clean, yuko vizuri na wanampenda. Na niseme kwamba haya yote yaliyotokea, na ninyooshe lugha sawasawa, kwa sababu watu wengi ambao hasa wanajimbo na watu wa Bukoba walifikiri mimi niliondoka kwenye chama changu cha zamani. Mimi sikuondoka kwenye chama cha zamani, nilifukuzwa. Kwa hiyo inabidi wafahamu hilo. Na haya yote yanayotokea ni sawa na kuangusha mbuyu. Mbuyu ukiuangusha, matokeo yake kama kuna nyumba chini na migomba na nini inakwenda. Mheshimiwa Spika, nikishukuru chama cha CUF ambacho kimeonyesha dalili ya kunikubali. Walinikaribisha, nikawatembelea, yani nikaonekana kabisa nimerudi nyumbani. CUF wamenisaidia kustaafu nikiwa na plate number. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, hii budget tunayozungumzia kwa namna moja ama nyingine inatugusa wananchi wa Kagera, wananchi wa jimbo la Bukoba mjini. Nayazungumza haya, shemeji yangu naibu waziri ananielewa. Mkoa wa Kagera ni mkoa ambao umepambana na mambo mengi makubwa, japo watu wakati mwingine wanayatumia kama joke, lakini pale palianzia ukimwi, pale vita vya Kagera vimepita pale, pale tetemeko limekumba mkoa wetu, mafuriko yameukumba mji wa Bukoba. Kwa namna fupi tunachoweza kuzungumzia, Mheshimiwa Waziri Mpango na naibu wake, mkoa wa Kagera unahitaji Marshall Plan, unahitaji ukarabati uliojipanga sawasawa kupitia katika bajeti ambayo inapitishwa. Tunashukuru iko miradi ambayo imo na itengewa fedha, lakini mkoa wa Kagera mimi naamini kabisa kabisa katika vision alionayo mkuu wa mkoa Bwana Gaguti pamoja na wasaidizi wake hasa Profesa Kamzola kwenye mkakati ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu naye alihudhuria pale, ambao unaitwa Kagera Region Investment Guide, ambayo Mheshimiwa Waziri kupitia hapa nitakukabidhi hiki kitabu na hata nitakupa brochures zetu. Vision ya mkuu wa mkoa na wataalamu wake na wananchi wa Bukoba, tunaamini ukitekelezwa kwa asilimia japo hata 70, mkoa wa Kagera utaweza kutoka katika ile hali ambayo wakati tunaambiwa sisi tumo miongoni mwa mikoa maskini. Mkoa wa Kagera hauna sababu ya kuwa maskini. Kama umewahi kwenda nchi ya Switzerland, ndio sawa na mkoa wa Kagera. Ni evergreen, una maji tele, unapakana na nchi nne. Kuna nchi mbili ambazo sasa kama Arusha na Kilimanjaro na Tanga ni kanchi kamoja wanakopakana nako. Kwa nini Kagera ni maskini? Inapakana na nchi 4 au 5. Kwa hiyo umaskini ulioko kule haujawa addressed katika hali ambayo inatakiwa. Na mimi narudia tena, guidance hii ambayo imetengenezwa na wataalamu naamini inaweza ikaukwamua mkoa wetu wa Kagera. Mwisho nizungumze kitu kimoja. Mimi nastaafu kama nilivyoeleza ndani ya bunge hili, na kwenda Bukoba, nitakaa Bukoba, na Bukoba wameonyesha nitakaa nao vizuri tu.
Na kitu ambacho natarajia kufanya kila mwaka, nilikuwa naendesha kitu kinaitwa BUMDECO, Bukoba Municipal Development Conference. Nilikuwa mwezi wa 12 na wakutanisha watu walioko ugaibuni wa Kagera, watu ambao wako mikoa mbalimbali wanakuja Disemba kule, tunakutana tunajadili maendeleo. Namshukuru Profesa Tibaijuka, namshukuru Mheshimiwa Rweikiza, namshukuru Mheshimiwa Mwijage na wabunge wengine wote wamekuwa wanahudhuria bila kujali itikadi za kivyama. Kwa hiyo hii kitu nitakiendeleza na kitaendelea kuwepo, na watu walioko ughaibuni wamesema kiunga mkono. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Asanzigwako, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba unipe dakika moja, usihesabu kwenye dakika zangu tano, niseme yafuatayo. Katika utamaduni wa mabunge ya Jumuiya ya Madola, siku zote, wala sio hapa tu, wapinzani siku zote hawawezi kuona jema la serikali iliyoko madarakani. Hiyo ndio tradition, hawana macho ya kuona. Lakini hoja kubwa, Mheshimiwa Spika, sisi wenye serikali kwa maana ya chama chetu tunaangalia maendeleo ya nchi hii katika picha pana zaidi, sio naro kwa sekta moja moja. Tunatizama the bigger picture of the development of the country, ndio msingi, sio kuangalia sekta moja moja, mara mbolea mara mbegu. Hapana, tunaangalia picha pana ya maendeleo ya taifa letu. Sasa Mheshimiwa Spika, na hakika hiyo dakika moja hutaihesabu, naomba niseme yafuatayo. Kwanza naomba kuunga mkono hoja hii. Mheshimiwa Dr. Mpango, kusema kweli hotuba yako umetoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 15 mpaka 20. Hongera sana. Umefanya uchaguzi mkubwa, wewe na naibu wako na timu yako umefanya kazi nzuri sana. Nchi inaendelea vizuri. Wenye akili tunaona mabadiliko, tunayaona, wala uhitaji darubini. Mheshimiwa Spika, uhitaji darubini kuona maendeleo haya, wala uhitaji kusifiwa. Sisi wenyewe tunaona maendeleo ya taifa letu na nchi hii inabadilika, na wala sio jambo la siri. Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa ni rubani mzuri sana wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais Magufuli, hongera, hongera kwa kazi. Lakini vile vile kwa sababu ilani ni ya CCM, naomba kupitia wabunge wenzangu wa CCM tukipe hongera chama chetu kwa kazi nzuri ya kusimamia utekelezaji wa ilani. Sisi wana CCM na Watanzania wengi wenye akili, mafanikio na utekelezaji wa ilani tumetekeleza kwa asilimia 82.3. Hizo ndizo takwimu tulizonazo. Kazi ni nzuri, kazi ni kubwa. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nizungumze mambo mawili tu. La kwanza, Mheshimiwa Waziri Mpango, nimefurahishwa sana ukurasa wako wa 62 wa bajeti yako. Umezungumzia habari ya sera ya matumizi ya fedha za serikali, na katika maeneo yale umeainisha kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inakamilika kabla ya miradi mipya kuanza. Hilo kwa msisitizo kabisa, Mheshimiwa Waziri, hilo ukalisimamie vizuri. Kuna maeneo katika nchi yetu, we unajua Central Corridor haijakamilika, miradi imeanza haijakamilika. Mheshimiwa Waziri, unajua sisi Kigoma na Katavi bado hatujaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na mpango upo, na ni matumaini yetu kupitia bajeti hii pamoja na shida ya corona bado miradi yetu hii sasa itakamilika. Naomba ujikite kwenye matumizi ya kibajeti ili mikoa hii miwili nayo ifunguke kama ilivyo mikoa mingine. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ni kwa wananchi wa Kasulu mjini ambako mimi ni mbunge wao. Kwa niaba ya wananchi wote wa Kasulu mjini, sisi tunasema asante sana kwa CCM, asante sana kwa Rais Magufuli. Tumefanya kazi nzuri na tumefanya kazi kubwa. Na kule wananchi wa Kasulu wana akili, wana macho, wanaona. Halmashauri yetu ya Kasulu peke yake, Mheshimiwa Spika, kwa miaka hii mitano fedha zetu za maendeleo tumepata toka serikalini zaidi ya shilingi bilioni 19 za maendeleo.
Ni kazi kubwa imefanyika na tunashukuru sana, tunashukuru serikali, tunashukuru Rais Magufuli na tunashukuru CCM. Labda nipitie kwenye miradi michache Mheshimiwa Spika ambayo tumetekeleza kule ili wananchi wa Kasulu na hata wale wanaofikiria eti kuja kugombea kule wajue kwamba kuna kazi kubwa imefanyika. Nianze na sekta ya maji. Sekta ya maji, Mheshimiwa Spika, kule kata ya Heru Juu tumepokea milioni 60, mradi wa maji umekamilika, mambo yanaendelea. Huko kata ya Muhunga tumepokea milioni 800, maji yanatoka na mradi unaendelea. Huko Kimobwa awamu ya kwanza na ya pili tumepokea shilingi milioni 600 na kazi inaendelea. Huko Kabanga mradi wa maji unaendelea. Huko kata ya Marumba,
Mheshimiwa Sanguwako, hebu dakika moja na kuongeza ile ya mwanzo ili wale wanao wenye nia waweze kusikia vizuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wanapita pita. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanapita pita kule Kasulu baada ya kuona Kasulu imependeza, ina umeme, barabara za lami zinajengwa, sasa wanapita pita. Sasa eti wameipenda Kasulu baada ya kuwa imeanza kupendeza. Tunawaambia hiyo kazi, hiyo biashara hatufanyi. Wananchi wa Kasulu kuna kazi tumeanza nazo, tunataka tuzikamilishe tukiwa na Rais Magufuli.
Asante sana Mheshimiwa Sanguwako, muda uko upande wako.
Bado moja Mheshimiwa, dakika moja mwenyekiti.
Nakushukuru sana, asante sana.
Na ni kwamba amezungumza sekta ya elimu kidogo mwenyekiti. Dakika moja tu. Dakika moja Mheshimiwa Spika, nizungumzie miradi ya elimu. Miradi ya elimu kule Kasulu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.